Uamuzi wa dhamana ya meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob almaarufu kama Boni Yai umekwama kutokana na jeshi la magereza kushindwa kumfikisha katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kile kilichoelezwa mahakamani hapo kuwa hakuna usafiri wa kumfikisha mahakamani. Mahakama hiyo itatoa uamuzi tarehe 26 Septemba 2024 siku ya Alhamisi. Itakumbukwa kuwa Boni Yai alikamatwa na kuletwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam ambapo alikabiliwa na mashtaka mawili ambayo aliyakana. Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga alieleza kwamba upelelezi bado hujakamilika na kuwasilisha maombi mawili, moja ikihusisha kuingiliwa kwa vifaa vya kielektroniki vya mshtakiwa na kingine ikidai kuzuia dhamana kwa ajili ya usalama wa mshtakiwa. Katuga alidai Boni Yai alieleza kuwa anajua atatekwa na kuuawa. Hata hivyo, mawakili wa utetezi wakiongozwa na Peter Kibatala walipinga maombi hayo wakidai kuwa yalifanywa kinyume cha sheria na yana kasoro. Pendo Godson, SQF TV.